Steven Mwenda alithibitisha kisa hicho, huku uchunguzi ukianzishwa kumtafuta mshukiwa wa mauaji ambaye alitoroka akiwa mlevi.
Kwingineko, maafisa wawili wameripotiwa kufariki na wengine kupata majeraha mapema leo baada ya kilipuzi cha kutegwa ardhini kulipuka katika eneo la Malelei, kaunti ya Garissa. Mauaji hayo yameongeza idadi ya maafisa waliouawa kupitia mashambulizi hayo ya kilipuzi kuanzia jana hadi 10. Mratibu wa usalama ukanda wa kaskazini mashariki, Balozi Mohamed Saleh, amesema tayari wamewakamata watu wanaodhaniwa kupanga visa vya ugaidi. Hamza Yusuf ana maelezo kamili kutoka kaunti ya Garissa.
Sio jambo geni kwa vikosi vya usalama kukabiliwa na changamoto za kiusalama katika maeneo ya mipaka ya Kenya. Na safari hii wapo kwenye darubini kali ya kuzuia maafa zaidi kufuatia mauaji kadhaa ndani ya majuma mawili hapa Garissa.
A week, 2 weeks ago, they killed our chief of the location called Omar Jilao in Mandera County. Later, they planted an IED in Elwak between Borehole 11 and Doba City, where we lost a civilian surveyor and another one was injured. A few days later, again in Liboi, they planted an IED and 4 civilians were lost.
Kaunti ya Mandera pia haijasazwa na mashambulizi ya aina hii, hasa baada ya maafisa watano waliokuwa kwenye msafara wa Gavana Ali Roba kuuawa hiyo jana. Na sasa vyombo vya usalama vimefanikiwa kunasa baadhi ya watendi wa Al-Shabaab.
I'm happy to inform Kenyans that already we have captured 3 suspects. One suspect who killed the chief is in our custody and is helping the security officers and giving us a very useful information in Mandera. 2 other suspects have been arrested in Garissa here, the ones who are behind the planting of landmines in Liboi and Kulan area. And they are
Sababu kuu ya vitisho vya Al-Shabaab kufufuka katika eneo hili ni madai ya serikali ya Somalia pamoja na wanajeshi wa AMISOM kuanzisha operesheni kali na kufurusha magaidi katika taifa hilo.
therefore, some of them have surrendered to the government of Somalia, but there are a few hardcore ones have refused to give up. And therefore they have moved towards our border, the common border of Kenya and Somalia. And now they are, because they know the border is too long, I said it's over 800 kilometers, they are now attacking or trying to plant IEDs along the roads, which are isolated and which are unmanned.
Kulingana na serikali, wengine wanaodhaniwa kuchangia visa hivi ni wafanyi biashara wa bidhaa za magendo, na kwa mara nyingine onyo kali limetolewa kwa wahasimu wa usalama.
We are also aware that there are local criminal elements, Kenyan criminal elements, who are supporting these Al-Shabaab operatives. We have said in the past that Kenyans have been recruited in the Al-Shabaab. A number of them have come back and are being rehabilitated or have been rehabilitated.